Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa dakika 1 na sekunde
50, sekunde 50.
na nitatumia hizo hizo. Na leo mheshimiwa, sitaki niseme sana kwa sababu umenikosha. Kazi ambayo umeifanya katika sekta hii ya michezo ni kubwa sana. Ukianzia uwanja wa Amani, juzi wengine tulitokwa na machozi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile ukienda Pemba mambo mazuri. Leo tupo Matumbaku, mambo yanazidi kunoga. Mheshimiwa Rais, wiki moja nyuma iliyopita nilikuwa kule Kigali, Rwanda. Nikatembea sana, tukaangalia, kulikuwa na mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki. Nikasema Dr. Mwinyi ni Kagame wa Zanzibar. Mheshimiwa, mambo ambayo Kagame ameyafanya na wewe unafuata nyayo zake. Mheshimiwa, kwa kweli sijui tuseme nini. Nilikuwa nataka kuleta hoja binafsi ili mheshimiwa utuongoze kwa kipindi cha miaka 20 mbele, kwa sababu mambo unayoyafanya haya miaka mitatu kwa kweli ni makubwa sana na hayajawahi kutokea toka kuanzishwa kwa nchi hii ya mapinduzi mwaka 64. Mambo yaliyofanya mzee Karume leo umekuja kuyafanya wewe kwa miaka mitatu. Mheshimiwa, hongera sana. Mheshimiwa, watu wengine wasema waache waseme, waache sijui tuseme nini, lakini sisi tuko pamoja na wewe, tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Na hoja yangu binafsi, naibu katibu mkuu, naomba uniridhie na uongee na viongozi wetu wa chama ili kiongozi wetu huyu aendelee kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nakushukuru na wananchi wa jimbo la Kikwajuni wanakusalimia, wanakupongeza sana. Nakushukuru sana mheshimiwa.